Naibu Katibu Mkuu, nashukuru sana familia yangu ya Tarime. Hakuna mahali pazuri kama nyumbani. Nenda mashariki, nenda kusini, nyumbani ni pazuri. Najisikia faraja sana kuwa na familia ya Chadema. Mahali pengine nimesema nilikengeuka, lakini nimerudi nyumbani. Wajapani wanasema ukipanda treni ukagundua linaenda mahali ambako huendi, unashuka kituo kinachofuata. Sasa mimi nilishuka. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na rafiki yangu, tumefanya hii harakati pamoja. Nikupe pole sana, lakini mjane na familia nzima niwape pole sana. Kaka huyu ni mdogo wangu, tumefahamiana muda mrefu toka nikiwa bungeni. Kuna wakati alikuwa anakuja akimwendesha Heche. Niseme tu jambo moja, huyu amefia kwenye mapambano. Wakati Rais Kennedy anapeleka chombo angani kwa mara ya kwanza kwenda kwenye sayari kule mwezini, alienda kutembelea wale wataalamu wa anga, akawakagua wote, alafu walipokuwa anatoka wale wataalamu waliosoma maphysics wakawakagua. Wakati anatoka akamkuta mfagizi, akamuuliza akasema, na wewe bwana mkubwa unafanya kazi gani hapa? Akasema, mimi namsaidia mtu mmoja anayepeleka chombo kule angani. Marehemu anasaidia Lissu. Marehemu alikuwa anamsaidia Heche kupeleka Chadema kwenye madaraka. Amefanya kazi kubwa sana. Mara nyingi watu ambao hawaonekani huwa hatuwathamini, wanafanya kazi kubwa sana. Katika kipindi ambacho serikali ya Tanzania ndiyo adui mkubwa wa usalama wa taifa, yeye alimwendesha Heche. Katika kipindi ambacho tunapodai amani ya kudumu serikali ya Tanzania haitaki, amemwendesha Heche katika milima na mabonde. Katika kipindi ambacho kusema ukweli kwenye nchi hii ni adimu, na niseme ukweli, nilipokuwa nahutubia mikutano nikiwa CCM nilikuwa napata tabu, kwa sababu natakiwa useme uongo, na mimi ni mchungaji. Sasa nikiangalia Yesu anasema hivi na dunia inasema hivi, dhamira yangu ikanisuta. Kufanya kazi ndani ya Chadema katika mazingira haya ni kazi ngumu sana. Heche, nimekuja nadhani katika wote hapa mimi nimetembea kilomita nyingi. Nimetoka Iringa jana saa 5, ni kilomita zaidi ya 1,000. Kwa nini nimekuja hapa? Nimekuja hapa kwa sababu kuna kiongozi. Watu wa Tarime mmetuzalia kiongozi ambaye anaongoza jahazi akishirikiana. Huyu ndio msaidizi mkuu wa kamanda wetu Tundu Lissu. Amezungumza nadhani Matata. Naomba uwe hodari, usiyumbe, usigeuke kushoto. Wewe kama msaidizi wa Tundu Lissu umekabidhiwa kijiti, na sisi hata wanachama wa kawaida tutakuunga mkono kuhakikisha ndoto za rafiki yetu ambaye tunamzika leo hapa zitatimilika. Kwa pamoja tukishikana mkono tutasonga mbele. Nashukuru sana kwa kulipa upendeleo huo. Mungu akubariki sana.